Wakati unaanza hili wazo la kuanza kuwatafuta wahitaji na kuwasaidia, mako umekuwa na staili ya peke yako, unawafuata mmoja mmoja huko walipo, ili kuchukua muda gani kufikiri hili wazo na kulianza?
Kwanza kilichonifanya ni waze hivyo, nimefurahi kwa sababu leo yupo mgonjwa mmoja wa kwanza ambaye alinipa, kwa sababu kabla sijaanza kufanya hayo mawazo ya mgonjwa mmoja mmoja, nilikuwa nafanya na organize watu, nipate vijana kama wazalendo, tunaenda kusaidia wazee, tunaenda kusaidia watu wasiojiweza, tunaenda kusaidia watu wengine. Lakini kuanza na mgonjwa wa kwanza, nilianza na mgonjwa mmoja anaitwa Ibra. Lakini ilikuwa ni baada ya kuambiwa na mama yangu kabla hajafariki, aliniomba sana nimsaidie mtoto mmoja wa huyu mzee ambaye alikuwa na ugonjwa wa nafikiri ni kansa ile ya titi, ambaye yupo hapa kama ukimwona vizuri alikuwa amekaa kwenye sehemu pale.
Tutaongea naye baadaye.
Kwa hiyo yule ndio alikuwa kwanza, bwana nenda, na mama aliniambia mpelekee 13,000 tu. Kwa hiyo since of that, na kwa sababu huyu yupo kijijini, niliona kuna jukumu zito kwa watu walioko vijijini ambao wanaumwa na hawajui waende wapi, labda kwa sababu ya elimu, labda kwa sababu ya uelewa, labda kwa sababu ya nafasi. Kwa sababu sasa hivi mfano wewe unaweza ukawa unaumwa sana na anaenda kwa waganga, hawezi kwenda hospitali mpaka hali inapokuwa mbaya zaidi. Na wengine unakuta ni kwa sababu ya kukosa kipato. Lakini kwa sasa hata Mama Samia ukiangalia hata kwenye upangaji wake baraza la mawaziri amempa Dr. Gwajima Wizara ya Ustawi wa Jamii, hiyo wizara ambayo ina ustawi wa jamii kwa ukubwa, kwa sababu mama ametaka kuangalia watu wanaoteseka, especially ambao ni jamii yake na haiwezi kustawi, inaumwa, inaugua na wanaweza.
Wizara ya
Na sasa hivi mimi nimekuwa na shahidi wa kwanza mkubwa ya kwamba serikali, yani hata Muhimbili pale ina play part kubwa na inalipa gharama kubwa sana ya watu wasiojiweza.
Nilikuwa nataka nijue hapo hapo katika harakati zako hizi serikali inakuunga vipi mkono?
Serikali inajitoa sana. Serikali mimi kupitia ustawi wa jamii, kupitia katibu wetu wa afya, kupitia waziri wetu wa afya, lakini kupitia pia Dr. Gertrude, I mean Dr. Gwajima wa ustawi wa jamii, Mheshimiwa Waziri, kila ninapoenda kwenye eneo huwa nahakikisha kwamba nimeona hospitali, lakini pia nahakikisha nimewaona ofisi ya ustawi wa jamii ya wilaya. Wakishasema huyu hawezi kabisa, unatoka unaenda nao pale Muhimbili, naona kuna dawati pale la ustawi wa jamii ambao wanaangalia, wanajiridhisha, basi mnaweza mkaamua kwamba nyinyi mnatoa nusu na serikali inatoa nusu. Au na serikali ndio ina play part kubwa. Yaani serikali ni mama wa wagonjwa pale Muhimbili. Ni labda hujui ugonge mlango gani, lakini serikali ina sikio pale Muhimbili, serikali ina jicho pale Muhimbili. Hakuna mtu ambaye hana kitu au hana uwezo alafu akaachwa apoteze maisha pale Muhimbili. Kuna wagonjwa wana miaka mitatu, kuna wengine ambao wana chakula kila siku wanaletewa chakula wanakula. Kuna watu ambao wanahudumiwa, wanapewa dawa, wanapewa nini pale. Kuna watu ambao wamesusiwa, yaani mtu akaja na mgonjwa akamsusia pale, anaendelea kuhudumiwa. Kwa hivyo serikali ina play part kubwa sana, isipokuwa asilimia fulani ya wananchi hawajui, yani hajui aende wapi. Mtu anakuambia, mimi mfano mgonjwa wa mwisho ambaye nimemtoa Ifakara, ambaye amekuwa na ule uvimbe kwa miaka 10, amekosa shilingi 300,000, amekosa 250,000, amekosa kila akienda akiambiwa unatoka 250,000. Hajui kama kuna ustawi wa jamii, hajui kama serikali ipo inamwangalia, hajui akagonge mlango gani. Na ndio maana mimi hata kwenye nafasi hii ambayo nimepata ya kwanza hii NGO ya Pilipili Foundation, ni kwenda pia kwenye vijiji kutoa elimu. Mtu ajue akipata ugonjwa fulani mdogo aende hospitali, lakini kama hana hela na kweli yeye ni mtu duni, yeye ni Mtanzania sio Mkenya, anaweza aende wapi akagonge aweze kusaidiwa.
Nataka uniambie kwanza kuna ugumu gani wa kufanya hii kazi kwanza?
Ugumu wa kufanya hii kazi kwanza ni kwa sababu hapo ile hali jinsi ambavyo wanajitoa, wanasema si watu wote wana shukurani. Lakini ndio maana kuna msemo mmoja unasema sio watu wote wana shukrani, lakini usiache kutenda mema. Na ndio sababu hata kwenye vitabu vya dini neno hilo lilitokea, usiache kutenda mema, usichoke kutenda mema, kwa sababu watu wengi wanaotendewa mema wakati mwingine hawa appreciate, wakati mwingine hawashukuru, lakini wanasema wewe tenda tu, tenda tu, kwa sababu na mimi hiyo nimeichukua hivyo kwamba Mungu ametukanwa mara nyingi, Mungu ameonekana kwamba hafai, Mungu ameonekana hasaidii, lakini Mungu miaka yote kipindi cha mvua, mvua inanyesha.
Toka umeanza shughuli hizi ni majaribu gapi hapa umeweza kuyapitia?
Majaribu kwanza ya kuonekana, wengi wanasema bwana wewe tapeli. Kuna watu ambao wanasema wewe unafanya hivi kwa sababu unapiga hela, lakini wewe unasaidia hivi, unajinufaisha mwenyewe. Wako watu wengi sana ambao wanafanya hivyo, lakini
Ili umetumwa na Freemason. Nataka uniambie hili la kwamba wewe sasa hivi umeingia Freemason. Kwanza ulijiunga lini Freemason?
Freemason mimi hata ile jengo nikiliona kule natupia vitabu kwa nani? Kwa kuogopa. Ona kuna jengo moja.
Maana hapo madai kwamba unafanya hivi kwa sababu ushajiunga Freemason, wamekupa mission ya kufanya.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, mimi sijajiunga Freemason. Na hata wagonjwa wangu ambao nilikuwa nao wakapoteza maisha kwa mfululizo, kwa sababu kuna yule mgonjwa alikuwa anaitwa Casto ambaye waliona alifariki, baadaye kuna nilimtoa Mbeya, baadaye wakamuona mgonjwa mwingine nilimtoa na Mtumbo, naye alikuwa hivi akafariki. Watu mbona wagonjwa wa Pilipili wanafariki? Sio Muhimbili penyewe pale watu wanafariki kila siku. Watu wanafariki kila siku.
Ndio hiyo Freemason sasa uliojiunga.
Sio Freemason, isipokuwa ni kwamba wagonjwa wengi nilikuwa nawapeleka walikuwa ni wagonjwa wa kansa, wengi waliopoteza maisha, lakini kansa ilikuwa imeshafika stage 4. Umeona? Kwa hivyo unakuta mgonjwa ambaye anaenda kumfuata kijijini akiwa na kansa stage 1, na kauvimbe kadogo, anaenda kwa mganga, anaenda kwa mganga, anaenda kwa mganga, anatumia dawa anazoona mwenyewe, ananunua hospitali, anakunywa dawa, inafika stage 2, anaja anazunguka yeye mwenyewe, inafika stage 3, anazunguka mpaka inafika stage 4 ambayo ndio ngumu zaidi, ndio anaanza kusema sasa nataka hospitali, sasa naombeni msaada. Hapana, ndio maana mimi nataka kila ninapopita kwenye kila kijiji kwamba unapoanza kuugua bado mapema, achana na mila potofu za kwenda kwa waganga. Tambua, alafu jioni, hata kama wewe una uwezo, uhai wa mtu una thamani, hela inatafutwa, lakini uhai hautafutwi.
Sasa Pilipili, hapo ulianzisha kanisa ukaonekana tena unasaidia, unajitenganisha vipi na haya mambo ya kuitwa wewe ni Freemason? Maana umeanzisha kanisa na vitu kama hivyo.
Kusaidia watu si ndio kazi ya Mungu? Kusaidia watu ndio kazi ya Mungu. Unaona, unaposaidia watu ndio unafanya kazi ya Mungu. Mimi nilisema Mungu mwenyewe, sisi wanadamu sisi tuna dini, lakini Mungu wetu yupo. Umeona, Mungu wetu yupo. Na mimi kanisa langu linaitwa Upendo. Hivyo tunaitwa kanisa la Upendo. Ehe, ambao upendo wetu mkubwa sisi unaofanyika ni upendo kuonyesha kwa binadamu wenzako. Sisi upendo wetu mkubwa binadamu wenzako, upendo ambao unaweza kuonyesha kwa ardhi yako, kwenye sehemu uliopo, panda miti, ipende nchi yako, usichukue rushwa, unafanya kazi ya Mungu. Unaona, unapopanda miti kwenye nchi yako ya Tanzania unamshukuru Mungu. Unapowapenda binadamu wenzako wasiojiweza unawasaidia, unafanya kazi ya Mungu. Na hili ndio kitu kikubwa. Na hata mimi mahubiri yangu yote ninahubiri kuhusu upendo wa Kristo kwa wanadamu, upendo wa Mungu mwenyewe kwa wanadamu. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya Mungu, na kazi yetu sisi ya Mungu ni kwenda kuonyesha upendo kwa watu wengine. Sisi tunaamini injili yetu, mtu ambaye hana nguo, kabla hujamwambia Mungu anampenda, mpe nguo. Mtu ambaye ana njaa, kabla sijamwambia akifa ataenda kuzimu, na nasema mtu mwenye njaa mpe chakula. Kwake hiyo ndio habari njema. Mtu ambaye ana kiu ya maji, habari njema kwake ni maji haya hapa, ndio ataelewa. Ndio mtu mwenye njaa tunampa chakula. Tunapomkuta mtu ambaye ni mgonjwa tunamsaidia afike hospitali na tunaendelea kumwombea. Tunapomkuta mtu ambaye yuko uchi, sisi kama kanisa la Upendo tunahakikisha anapata nguo, tunamkava na tunafanya hivyo kwa kuwaomba Watanzania wasimame na sisi. Kwa hivyo si kweli kwamba mimi Freemason, mimi nimeokoka toka mwaka 1994.
Tapeli.
Mimi sio tapeli. Mimi sio tapeli kabisa. Na mimi niko freshi, nampenda Mungu, naamini sana kwenye Mungu, naamini kwenye upendo wa Mungu mwenyewe, naamini Mungu ambaye hana dini, naamini Mungu ambaye anapenda Waislamu, anapenda Wakristo, naamini Mungu ambaye hachagui watu kwa makabila yao, kwa rangi zao, naamini Mungu ambaye haangalii makabila ya watu, haangalii dini zao, haangalii rangi zao, naamini kwa Mungu wa wote.
Pilipili, unajiandaa kugombea ubunge ndio unafanya hizi harakati.
Hamna, mimi sina issue na ubunge brother, kabisa. Mimi si nipate kura moja. Mimi nipate kura moja. Mimi sina issue na ubunge kabisa.
Unajiandaa.
Hapana, wala sina maandalizi.
Unasaidia watu.
Hapana, wala sina mtu nimsaidia.
Unajua karibu na jamii.
Hapana, mimi
Ili ugombee ubunge upenye kirahisi.
kama kuna mtu anamsaidia Mungu au serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au labda chama changu cha Mapinduzi au mama yangu Samia Suluhu Hassan.
Unatafuta uteuzi.
Hapana, mimi sina issue na uteuzi brother.
Utakuwa naibu waziri sasa wa maendeleo ya jamii.
Mimi hamna. Mimi kitu kikubwa sana ambacho nataka, ambacho nakipenda, ambacho nimekiona ni kuwa kwenye kitabu kimoja kwa Kiingereza kilikuwa inasema a leader without title.
Yaani niwe kiongozi asiye na cheo, ambaye nitimize kitu ambacho nilikuwa nakiona.
Maisha yamekubana.
Niwasaidie. No, hapana, hapana, hapana maisha yalionibana. Hapana maisha yalionibana.
Dili za UMC zimekuwa chache.
Umeona umetumwa nini? Hamna, hamna, ila mimi najitoa kwa ajili ya watu wengine kumsaidia mama yangu Samia Suluhu Hassan, lakini pia najitoa kwa watu wengine kutimiza kusudi la Mungu kuniumba kwa ajili ya kuniweka Tanzania. Najiona kila siku ya kwamba nimetengenezwa kwa ajili ya watu wengine ambao hawawezi kwenda kwenye hatua fulani. Mimi nisimame kama daraja kumsaidia mtu aliye mgonjwa kuweza kupata uzima wake. Mimi nisimame kama daraja kumsaidia mtu mwenye njaa aipate chakula chake. Mimi nisimame kama daraja kumsaidia mtu mwenye kiu aweze kupata maji yake. Nimetoa maisha yangu, nimededicate maisha yangu, nimetoa jina langu na umaarufu wangu, nimejiweka dedication kwamba nisimame kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza, kwa sababu nimeamini ya kwamba kusaidia watu wasiojiweza unafanya kazi ya Mungu. Hata leo ikatokea mimi nimepoteza maisha hapa leo hii, nina suti yangu kali sana ya njano, lakini haitotajwa. Imeona ya Yanga ile ipo ambayo nilivaa hata siku ya ushindi, lakini suti haitotajwa. Nina viatu vyangu vikali sana alininunulia mke wangu Mama Elfina, havitotajwa. Itatajwa kwamba marehemu alianguka, alikuwa na suti nyeusi. Maana yake nguo zako ni hizi ulizovaa sasa hivi hapa ambao unaangalia. Zile nguo zingine zilizobakia wape wahitaji. Zile nguo ambazo waendelee kuzitoa kwa watu wasio nazo, watakuja kupewa watu unaowachukia wewe. Watu ambao leo huongei nao watapewa nguo zako. Watu ambao huongei nao watapewa hela zako, watapewa chakula chako. Wapi sasa hivi watu wasiojiweza? Mungu atakubariki. Unapotoa kitu ulicho nacho, unatoa uwazi, Mungu anaweza kutoa. Na ndio maana hata unapokuwa tunasema umeshika pesa kama hivi, ukiendelea kushika pesa kama hivi, hauwezi kupokea pesa nyingine, kwa sababu utakuwa na hali ya ubinafsi. Na ndio maana anayependa pesa ataipoteza, au anayependa nafsi yake ataipoteza. Utakapoiachia, unaachia wazi, maana yake anapopita yule malaika wakupa kingine, anakupa kingine. Na huyu unayeachia akakidaka atamshukuru Mungu. Akimshukuru Mungu atamuomba akuongezee wewe. Wewe ndiye ambaye utapewa mbili. Ndio maana utaona wanasema aliye nacho anaongezewa. Tunasema kwamba pesa sio kila kitu, lakini pesa ni kitu fulani kwenye maisha. Na ndio maana kuna mambo mawili. Cha kwanza, mimi sasa hivi kwa sasa hivi moja kati ya mahitaji yangu ni chakula. Umeona, nina nyumba ambayo iko pale Dar es Salaam inaitwa Love House au nyumba ya upendo. Kwenye ile nyumba ya upendo, ile Love House pale, watu wanahitaji kulala. Kwa hiyo tunapokea magodoro, tunapokea viti, tunapokea chakula. Kwa sababu wagonjwa kama sasa hivi yule mgonjwa wa Ifakara ametoka hospitali yuko pale, hawezi kurudi Ifakara. Yuko pale. Pale alipo anatakiwa ale asubuhi, mchana na jioni, ale matunda, ale kila kitu. Hicho tunasema mtu ambaye ana matunda, ana mboga za majani, ana nyama, ana vitu, alete pale. Au anatafute kwa namba hiyo tunapokea. Lakini unakuta mwisho wa siku kwenye ile nyumba itadaiwa kodi. Ikidaiwa kodi pale, yupo mfanyabiashara mmoja ambaye asingependa jina lake tajwe, mmoja alisimama tulipia kodi ya miezi 6. Ila hapa sasa tunaona baada ya miezi 6 tutadaiwa kodi. Tukidaiwa kodi, mimi hii kazi naifanya kwa niaba ya Watanzania. Nitakuja na nitaomba. Kwa hivyo wewe unaweza kujiona mimi akiomba hela simpi. Kuna mtu, yupo mtu. Si lazima watu wote waweze kusaidia, lakini yupo mtu. Yupo mtu. Ndio maana unapotaka kuomba msaada wa mtu fulani au mtu fulani ana shida, muombe kwa watu, paza sauti yako. Ongea na mimi nasimama na paza sauti kwa ajili ya watu wasiojiweza. Hata mimi nia yangu ya dhati kabisa, hata ya kusema bwana nipate vyombo vya habari vije. Si kusema mimi ninafanya msaada kwa matangazo, lakini nataka kuinspire vijana. Nataka vijana wa umri wangu wajue sio lazima uwe mzee ili kusaidia watu wasiojiweza. Nataka vijana wa umri wangu wa Tanzania masikini kama mimi wajue hauhitaji kusubiri mamilioni kumsaidia mtu anayekufa kesho. Hauhitaji kuwa na hela ya kumhudumia mtu. Unaweza kuwa kijana kama mimi na ukaweza, kwa sababu nimetaka kuwa stand up comedian. Leo hii vijana wengi wametamani na wamekuwa. Nimekuwa MC wa taifa wa kwanza toka nchi yetu ipate uhuru, na vijana wengi wametaka kuwa ma MC na wamekuwa. Hivyo mimi sasa nataka kuwa mtu ambaye anasaidia watu, kwa sababu wakujua mimi naangaliwa na vijana, vijana waniangalie mimi, wajue uzalendo wa kweli wa kwanza kulifanya kwa taifa lako na Mungu mwenyewe ni kumsaidia mtu aliye wa chini aweze kupiga hatua. Hilo sio jukumu la mama yetu Samia Suluhu Hassan, sio jukumu la serikali. Wewe ndio serikali yenyewe, wewe ndio mtu wa kwanza ambaye utaenda kumsaidia na kumgusa yule mtu asiyejiweza.
Na yule mtu atakayopiga hatua atakutakia wewe mema. Vijana wenzangu, kuna furaha unakuwa nayo unapokuwa na piskali na mtoto fulani mashine. Mtoto fulani umekaa umetulia, mtoto anakata anaenda hivi, unajivuta, mtoto anarudi. Kila ukiangalia hivi unaona jamani. Lakini kuna hisia fulani ambayo unakuwa nayo unapomsaidia mtu akapona. Unapomsaidia mtu akapona, umempa mtu yule maisha. Ndio maana mimi kila mtu anayenisema Pilipili ni tapeli, Pilipili anatengeneza hela, ninapoangalia hivi nikamwona kijana wangu mmoja anaitwa Ibra, utumbo wake umeingia ndani na ameshonwa na amepona na amekuwa mzima tena. Anasema, baba, umenipa maisha. Ninapoona mtu anapiga kelele ya kwamba bwana wewe hufanyi vizuri, unajiangalia mwenyewe, ni binafsi unafanya hivyo. Namwangalia bibi mmoja alikuwa anaitwa Biazina, yuko kijijini sasa hivi analima, anaendelea vizuri na watoto wake, maisha yake yamerudi tena. Ule uvimbe uliokuwa mkubwa umeondoka. Kila akiambiwa kuhusu mimi, anaweza kumtaja Nyerere, akamtaja baba yake, akamtaja Pilipili, anasema huyu ni baba yangu, ilikuwa nife akanisaidia. Na hilo jambo hawezi kusahau mpaka siku anakufa. Ipo hisia ambayo unakuwa nayo kubwa unapomsaidia mtu kufikia ndoto yake. Mtu huyo anakusubiri wewe. Dunia hii wanaweza kuwepo matajiri kama kina Mo Dewji, kama kina Azim Bakhresa, lakini kuna mtu kwenye jamii yako ambaye anasaidiwa na wewe, anakusubiri wewe, historia yako, anasubiri 200 yako wewe. Anaweza ukasema atasaidiwa na watu wenye hela. Hapana, mtu yeyote ambaye yupo hai, ule uhai amekopeshwa na Bwana na anaulipa ule uhai kwa kumsaidia mtu mwingine asiyejiweza aweze kupiga hatua.
Asante sana.
Nashukuru sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.